Hii ni sehemu ya tafakuri inayosema Mungu hachezewi makidamakida, na ni sehemu ya 9 ambayo inasema mambo yamchukizayo Mungu lakini tunayafanya kwa sana. Nirudie, mambo yamchukizayo Mungu lakini tunayafanya kwa sana. Mfalme Suleiman, mwandishi wa kitabu cha Mithali, anataja mambo 7 ambayo ni chukizo mbele za Mungu, na hii inapatikana katika Mithali 6:16 mpaka 17. Sasa ukiyatafakari machukizo haya kwa undani, utagundua kuwa sisi tunaoitwa Wakristo ndio tunayoyafanya kwa sana. Bahati mbaya, tunayasoma au tunayasikia sana haya machukizo, lakini bado tunayafanya kwa sana bila kujua kuwa yanatuharibia sana katika mahusiano yetu na Mungu. Leo tutatafakari mojawapo ya machukizo haya, nalo ni upandaji wa mbegu za fitina kati ya ndugu. Labda nirudie tena, upandaji wa mbegu za fitina kati ya ndugu. Ni muhimu kusisitiza neno kupanda mbegu. Kwani ni nini maana ya kupanda mbegu ya fitna? Kwa kifupi, maana yake ni kuwa mwanzilishi au chanzo cha fitna. Mbegu ni kitu kidogo sana, lakini chenye kuleta matokeo makubwa inaposiwa au inapooteshwa. Kwa mfano, mbegu ya zao la haradali ni ndogo sana kiasi kwamba ni vigumu kuishika kwa vidole, lakini mbegu ile ikisiwa au ikioteshwa hukua na kuwa mti mkubwa wenye kuzaa mazao mengi. Vilevile, chanzo cha fitna ni neno linalooteshwa na mtu mmoja. Neno hili linaweza kuwa dogo sana, lakini likiisha kuoteshwa linakuwa, linasambaa na kuzaa mazao ya uharibifu mkubwa kati ya watu. Hivyo ni muhimu kujua kwamba unapofungua kinywa chako kusema neno lolote baya kumhusu mtu, ujue tayari ni mbegu iliyosiwa na hairudi kinywani mwako, bali inaweza kukua, ikasambaa na kuharibu. Jaribu kutafakari. Je, ulikwisha kusema neno lolote baya la mwenzako kwa wengine? Ukitafakari kwa kina, utagundua ni mengi tu. Mengine tunayasema na yanapita, na mengine tunayasema hayapotei, bali yanaota na kusambaa na hatimaye yanamharibia mtu. Katika dhambi zinazotutafuna sisi Wakristo, kubwa ni hii ya kupanda mbegu za fitna baina ya watu. Matatizo mengi katika jumuiya za Kikristo yanatokana na upandaji wa mbegu hii mbaya. Kuna watu ndani ya kundi au jumuiya wanaochukiwa sana kwa sababu kuna mtu katika jumuiya au kundi aliyepanda mbegu ya fitna juu yao. Watu wengi wameumizwa, tena wamejeruhiwa vibaya kutokana na neno lililopandwa dhidi yao na mmojawapo wa wanajumuiya, wakati mwingine marafiki zao. Mahusiano mengi yamevunjwa na mbegu ya neno baya lililosiwa. Watu wamefukuzwa kazi au wamefukuzwa kutoka katika kikundi au jumuiya, wengine wamefungwa magerezani na wengine wameondolewa katika nafasi zao kutokana na mbegu iliyooteshwa dhidi yao. Bahati mbaya, mbegu hizi hupandwa kwa kujua, kwa malengo ya kuharibu, au kwa kutokujua matokeo yake, hasa neno la umbea, na wanaozipanda ni sisi sisi wa Kristo. Bahati mbaya, katika makundi au jumuiya zetu, mazungumzo mengi ni juu ya mtu au watu, yaani umbea. Unakuta kuna mtu au watu kazi yao ni kuwachambua wengine, sio katika jema, bali katika mabaya tu. Katika jopo la umbea, ukizungumza uzuri wa mtu unaonekana mbaya, kwani umbea haunogi pasipo kuzungumza makosa au mapungufu ya wengine. Kuna wengine ndani ya jumuiya ambao midomo yao haitulii bila kusema baya la mwingine au kuwa na kimbelembele cha kumsemea mwenzao kwa mkubwa. Sasa wakubwa wengine wanakosa msimamo na kuwa na tabia ya kupandikiza maripota wao katika jumuiya ambao kazi yao ni kutegea sikio kwa wanajumuiya wenzao, kuvizia kama mtu akisema neno, wao wanalikimbiza kwa mkubwa. Siku hizi kuna watu simu zao zipo tayari muda wote kuchukua picha au kurekodi mazungumzo ya wengine ili tu wayapeleke mbele. Halafu hao hao wanaofanya kazi hii kubwa ya kupanda mbegu chafu ndio walio mstari wa mbele katika ibada na sala, bila kugundua kila wanalolifanya ni chukizo mbele za Mungu. Hawajui Mungu hachezewi makida makida. Mchongezi anaweza kuchekelea anapoona amefanikiwa kumchongea mwingine au kumchomea mwingine utambi na mambo yake yakaharibika. Lakini anasahau sio huyo mwingine tu amemharibia, bali pia hata na yeye mwenyewe amejiharibia. Tena anaweza kujiharibia zaidi na akaharibu mahusiano yake na Mungu, kwani Mungu hachezewi makida makida. Ni muhimu sana kujiepusha na ghadhabu ya Mungu na kuacha kupanda mbegu ya fitna, tena dhidi ya watu wengine. Kabla ya kufungua kinywa kumsemea mwingine neno baya, ni vyema kutafakari kwanza, uone madhara yake kwa pande zote mbili. Wakati mwingine mtu anaweza kumharibia mwingine kwa kuotesha mbegu mbaya juu yake akidhani amemmaliza, lakini Mungu akamuinua kutoka katika matope na kumweka katika nafasi nyingine ya juu na ya maana zaidi. Kama ulishawahi kusikia neno, ukimpiga chura teke unamwongezea mwendo, na wakati mwingine ndivyo inavyokuwa. Sasa unapomharibia mwingine na Mungu akamuinua, Mungu anabaki kukushughulikia wewe ambaye ni mpanzi mwovu. Tena Mungu atakushughulikia vizuri tu, kwani hachezewi makida makida. Mtu mmoja alinisimulia kisa chake, tena alinisimulia tu kwa kifupi, naweza kusema aliniambia mtu mmoja aliwahi kumchongea katika nafasi fulani, hata ikabidi aondolewe kwa machungu mengi. Lakini kuondoka kwake ikawa ni baraka, kwani alipata mahali pengine bora zaidi, pazuri zaidi, na penye mafanikio na maslahi mengi na mazuri zaidi. Yule aliyeotesha mbegu zake za fitna, mwanzoni Alishangilia alipoona amefanikiwa kumwondoa katika nafasi ile. Lakini alipokuja kusikia baraka zilizoambatana na yule mtu, moyo ulimuuma sana, tena kwa wivu, hata akajilaumu sana kwa nini amemtengenezea mazingira mazuri zaidi badala ya kumwangamiza. Tukumbuke, Shetani alifanya kila mbinu Yesu auawe, lakini hakujua kwamba lile lilikuwa ni anguko lake. Alikazana kumdanganya Yuda Iskarioti na kufanya kila bidii ili Yesu auawe. Lakini kumbe ule ulikuwa ndio mwisho wake, lilikuwa ni anguko lake. Shetani angejua kwamba lile lilikuwa ni anguko lake, basi kamwe asingefanya jitihada zote kuhakikisha kwamba Yesu ameuawa. Tena angemzuia Yuda Iskarioti asimsaliti Bwana wake. Mtu mwingine naye akanishirikisha kuhusu kitabu alichokiandika. Aliniambia alipoanza kusambaza kitabu chake kipya, kuliibuka kundi la wachongezi wakaanza kupanda mbegu ya fitna. Mbegu ile iliota ikasambaa kwa haraka sana, lakini mbegu ile ilizaa baraka badala ya balaa. Watu waliposikia ile mbegu ya fitna, walikazana kwa wingi kukinunua kitabu kile ili waweze kuyaona mabaya yaliyoenezwa na wale waliopanda mbegu mbaya, lakini hawakuona ubaya wenyewe. Wakakipenda kitabu na kuwatangazia wengine. Kitabu kiliuzwa kwa wingi mno. Wale waliopanda mbegu ya fitina walipogundua kuwa walichokifanya ni kama kumpiga chura teke au kumfanyia matangazo bure, walikazana kukaa kimya kwa huzuni. Walisahau kuwa Mungu hachezewi makida makida. Ila tusisahau, chochote apandacho mtu ndicho hicho hicho atakachokivuna. Basi tuwe makini sana na mbegu ya neno tunayoipanda juu ya wengine. Tunapopanda mbegu chafu, tunajipalia makaa kichwani wenyewe. Hivyo jali sana neno litokalo kinywani mwako lisije kuzaa fitna. Asanteni.